Rosemary Senyamuye, lakini pia kwa niaba yetu binafsi tulioko mbele yenu, mwenzangu kaimu tawala wa mkoa wetu wa Geita na mimi Wilson Shimu, mkuu wa wilaya ya Geita. Nianze na kutoa pole kubwa na nyingi mno kwa familia, hasa hasa mama zetu wake wa marehemu, watoto, ndugu, jamaa na marafiki wote, poleni sana. Nitoe pole kwa wadau wote wa maendeleo ambao kwa namna moja au nyingine walikuwa bega kwa bega sambamba na ndugu yetu Makono. Wafanyabiashara wetu tunawapeni pole kubwa. Wachimbaji wa madini tunawapeni pole kubwa. Ndugu zetu taasisi mbalimbali za kifedha ambazo zilipata kunufaika na shughuli zake mwenyewe, nanyi pia tunawapeni pole kwa pengo ambalo litakuwepo. Kanisa, eneo ambalo wenzetu walipata imani na ibada, tunawapeni pole kubwa. Ndugu zetu Wananzengo, mtaa wa Kagera, nanyi pia tunawapeni pole sana. Wenzetu ambao pia walikuwa naye katika kazi zake za kila siku kutoka Mwanza, Kahama, Shinyanga na wenzetu wa kule Bariadi Luguru, tunawapeni pole mno. Kwa niaba ya serikali tushukuru kwa maisha ya mwenzetu, kwa namna alivyoweza kuishi. Kuja kwetu sisi hapa leo ni ushuhuda wa maisha yake, na maisha yake yalimaanisha kazi, kazi ambazo ndiyo maana sisi hapa tulifanya naye au kushirikiana naye, na wengine tukapata faida pia. Hilo ni fundisho kwetu kubwa kwamba kazi zetu, hata kama ni ya kwako ile kazi moja, inakwenda kugusa maisha ya mtu mwingine. Na ni hivyo hivyo leo anapoweza kuondoka kwetu, tunaguswa pia kuondoka kwake. Tuseme nini? Watu wa Mungu wako hapa wanatuambia siku zote kwamba maisha yetu ndiyo mwisho wake na Mungu ndio mipango yake. Kwa niaba ya serikali tuiombee familia hii iweze kupokea msiba huu kwa moyo mkunjufu, kwa kumtegemea Mungu ili awe faraja kwao na pengine watunze na waendelee na upendo na umoja kama ambavyo Makono aliwajengea upendo na umoja huo. Mungu awasaidie sote na Mungu awabariki nyote ambao mko hapa kwa ajili ya kuomboleza. Lakini tunawatakieni pia safari njema kwa wale wote watakaosafiri kwenda Bariadi, nasi pia Bariadi kule kule mtufikishie salamu zetu kama serikali kwamba tunawapeni pole watu wa Bariadi, lakini tuliyekuwa naye Makono alikuwa Geita na alifanya kazi Geita na tuliishi naye vizuri, na ndio maana leo hii tunamwaga. Poleni sana waombolezaji, Mungu awabariki na Mungu pia tubariki sote. Asanteni sana.
Wasilisha kule Bariadi, timu yangu iko kule. Lakini niombe wanafamilia, mzee wetu ameondoka, alikuwa mtu wa amani, niombe mkaendelee kuwa watu wa amani. Kuondoka kwake kukawaunganishe zaidi, na Watanzania wote tuendelee kuungana, tuendelee kudumisha amani kwenye nchi yetu, si vinginevyo. Hakujali alicho nacho, ameishi akijua siku moja ataondoka. Wakina mama, nyinyi ni mashahidi kwamba mnapozaa mtoto huwa akitoka tu tumboni huwa analia, na wakati analia huwa anakunja mikono yake kuashiria kuja kumiliki mali za dunia. Lakini baada ya siku hiyo unaondoka duniani, saa ya kufa kwake Aliyekuwepo ni shahidi, alinyoosha vidole vyake kuashiria kuviacha vyote, hakuondoka hata na senti tano.
Tukiwa katika hiyo interview, wenzangu wamepewa kipaumbele waliokuwa na sifa, nami nilipofika zamu yangu ambao hatuna sifa, nilianza nikaulizwa unaitwa nani? Nikasema jina langu. Baada ya kuwa nimesema jina, wakaanza kuniuliza huyo baba yako anaishi wapi au anaishi wapi? Wakasema mahali ambapo nikasema mahali ambapo marehemu baba yangu alikuwa anaishi. Baada ya kuwa nimeeleza vyote, wakaniuliza tena baba yako aliwahi kufanya kazi gani? Baada ya kuwa nimeeleza vyote, aliyekuwa mwenyekiti ya kamati ya usaili akaniambia, kijana, mshukuru baba yako na kazi umepata. Bwana asifiwe. Nikiwa ninakatafakari hako, nina machache ya kusema juu ya maisha yangu na maisha yako. Kila aliyekuja kutoa salamu za rambirambi, salamu za pole, ameeleza akimtaja Makono namna alivyoishi na jamii. Ile ya kusema mimi siamini, huwa ninaamini nani amekuja kwa uwapo wake, ndio inasema zaidi kuliko maneno. Naomba nikwambie, watu wanaweza akasema kwa unafiki, ila mguso wa kwenda mtu mwenyewe akaacha majukumu yake, mguso wa kwenda alafu akahudhuria kutangaza kitu ambacho aliyelala mauti alikuwa na. Bwana asifiwe. Swali ambalo nataka tu nikuache wewe leo ukifa, mimi leo nikifa, ninaweza nikaache historia gani nyuma? Yule kijana kwa kisa nilichokisema alipata kazi kwa sababu ya baba yake, lakini
Muumbaji unayetawala mbinguni na duniani, Baba, tumekuja kusudi walijua. Mungu wetu, hebu nena nasi sasa, tuko tayari kusikia kupitia kinywa cha mtumishi wako, tukayasikilize mawaidha yako. Baba, tutengeneze akili zetu ili zivutwe na neno lako, na neno lako lipate kutujenga, lituandae kwa ajili ya ufalme unaokuja. Baba yetu, tunapenda kuomba machache ni katika jina lake Yesu, amina.
Kuzaliwa. Makono Maganyala Kaniki alizaliwa mnamo tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 1963 katika kijiji cha Itinje, kata ya Mhola, wilaya ya Itilima, mkoani Simiyu. Makono Maganyala Kaniki alizaliwa kwenye familia ya Mzee Maganyala Kaniki Nkila na Bi Horo Ndulu Makono, akiwa mtoto wa nne kuzaliwa kati ya watoto 11. Elimu. Makono Maganyala Kaniki alibahatika kusoma elimu yake ya msingi mnamo mwaka 1971 na kuhitimu elimu ya msingi mwaka 1977. Ndoa na familia. Makono Maganyala alifanikiwa kuoa wake wawili na kubahatika kupata watoto 11, ambapo watoto wa kiume ni 7 na watoto wa kike ni 4. Kazi. Baada ya kumaliza elimu ya msingi, Makono Maganyala Kaniki aliungana na wazazi wake katika shughuli za kilimo na ufugaji. Mnamo mwaka 1982 Alianza kujishughulisha na uchimbaji wa madini sehemu mbalimbali. Baada ya hapo alianza ununuzi wa madini akiwa kama mnunuzi mdogo, yaani kota. Baadaye aliendelea na shughuli za ununuzi wa madini mpaka akapata leseni kubwa ya ununuzi wa madini, dealer license. Pia amewahi kuwa mwenyekiti wa soko kuu la madini Mwanza. Sambamba na shughuli hizo, pia alijishughulisha na biashara za hoteli Geita pamoja na Kahama. Mzee Makono Maganyala Kaniki pia alijishughulisha na shughuli za kijamii na alitoa michango mbalimbali ya kijamii akishirikiana na Chama cha Mapinduzi CCM pamoja na serikali. Ugonjwa. Mzee Makono Maganyala Kaniki alianza kusumbuliwa na ugonjwa wa moyo mnamo mwaka 2014 ambapo alianza kupata matibabu katika hospitali mbalimbali ikiwemo Bugando Mwanza na Aga Khan Dar es Salaam. Pia alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa shinikizo la damu, blood pressure, ambayo ilikuwa inampelekea muda mwingine mwili wake kupata stroke. Kifo. Mnamo tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2022 siku ya Jumapili majira ya mchana, presha ilipanda ghafla na kupelekea kuanguka. Jitihada za kumpeleka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Simiyu Nyaumata zilifanyika japo hazikufanikiwa na kupelekea umauti wake. Hitimisho. Marehemu Makono Maganyala Kaniki amefariki akiwa na umri wa miaka 59. Marehemu ameacha wajane wawili na watoto 11. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Mwanza tuko pamoja na nyinyi katika msiba huu mkubwa. Mzee wetu alishirikiana pamoja sana na ofisi ya madini Mwanza na alishawahi kuwa mwenyekiti wa soko la madini Mwanza. Ofisi ya madini inatoa pole sana kwa familia na wizara kwa ujumla, kwa sababu alikuwa ni mdau mkubwa. Nasi tuko pamoja na nyinyi. Asante.
Tume ya Madini na watumishi wote wa Ofisi ya Madini ya Mkoa wa Geita tumepokea kwa masikitiko makubwa sana taarifa za kumpoteza mzee wetu Makono. Alikuwa ni mdau mkubwa kwenye shughuli zetu za madini, na tunaungana nanyi kumwombea Mwenyezi Mungu ailaze pema roho yake. Asante.
Asante.
Benki ya NBC kwa ujumla, kanda ya Ziwa, nimeambatana na meneja wa benki ya NBC Kahama na meneja wa NBC Mwanza. Kwa ujumla niseme kama benki ya NBC kwanza kabisa tunatoa salamu zetu za pole kwa familia nzima, wake za marehemu na watoto na familia kwa ujumla. Lakini pia sisi kama benki ya NBC tumepoteza mtu muhimu sana ambaye alikuwa ni mteja wetu kwa zaidi ya miaka 5. Alikuwa ni mteja wetu wa karibu sana kiasi kwamba tulikuwa tunamuona kama mwanafamilia wetu.